Tumekuwa tukiendelea na mafundisho na Watanzania wanafahamu. Mimi hasa nimebezi kwenye mambo makubwa matatu. Mafundisho yangu yamebezi kwenye mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, nimekuwa nikifundisha sana mambo ya familia, kwa sababu ninajua kesi sasa hivi zilizopo, stress nyingi ambazo watu wako nazo ni kutokana na mahusiano. Ndoa nyingi ziko kwenye shida. Watu wengi ambao wako kwenye uchumba wako kwenye shida, na tuseme tu mahusiano kwa ujumla yamekuwa ugonjwa kubwa kwa sasa. Kwa hiyo tunajaribu kuandaa mafundisho ili kuviweka sawa vichwa vya watu, wajue namna gani wanaweza kutunza mahusiano yao, namna gani wanaweza kutunza familia zao ili wakae kwa amani. Kwa nini na base sana kwenye familia? Kwa sababu familia ndio center ya kila kitu. Nafikiri hata wewe nyie watangazaji mnajua kwamba hata shughuli hii mnayoifanya mnakomaa, mnahangaika huku na kule, lakini lengo ni kuweka familia zikae vizuri. Kwa hiyo tunahangaika kwa mambo mengi kwa ajili ya familia. Watu wanasoma ili familia zao zije zikae vizuri, watu wanafanya biashara kwa ajili ya familia zao, watu wanawekeza miradi mbalimbali kwa ajili ya familia. Sasa na adui na yeye shetani anajua kwamba amani ya mtu ipo kwenye familia. Kwa hiyo akivuruga familia amevuruga vichwa vyao kabisa. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuandaa mafundisho haya ili tujaribu kuwafundisha watu waone namna gani wanaweza kukaa kwa amani na familia zao, wakaenjoy maisha yao na yale yote wanayoyatabikia yakafanyika faraja kwenye familia zao. Ndio.
Tumeona wachungaji walio wengi wakihubiri mahubiri ya kubarikiwa, lakini wewe kwako ni tofauti zaidi, umejikita kwenye masuala ya familia na ndoa na kadhalika. Unadhani siri yake nini zaidi hapo?
Unajua, Mungu ametupa, kila mmoja ana wito wake, kila mmoja ana mraba wake. Wale wanaohubiri watu habari za mafanikio na wao inawezekana ni wito wao. Lakini mimi pia nimekaza mambo ya familia kwa sababu hatukifanikiwa, lakini kama familia haina amani, mafanikio yako hayawezi kukuletea amani. Kwa sababu mimi nimeona kuna watu wengi kabla hawajafanikiwa walikuwa naishi vizuri kwenye ndoa zao, kwenye maisha yao, kwenye mahusiano yao, lakini pale walipofanikiwa ndipo shida ikaanza hapo kwenye familia. Unakuta watu wengine wameacha wake zao, baada ya kuona amefanikiwa anaanza kutafuta dogodogo zingine. Huyu aliyehangaika naye kutoka akiwa huko nyuma mwanzo, baada ya mafanikio anamtelekeza, anaenda kula yale mafanikio na watu wengine kabisa. Sasa ni vitu ambavyo huwa navikemea kwamba huo nao ni aina ya ujambazi mwingine. Kwa sababu haiwezekani mwenzio mlijinyima wote mwanzoni, alikukubali ukiwa na hali ngumu, mkajinyima, mkapambana, alafu mali imepatikana unaanza kuona huyu umewahi kusikia wanaume anasema huyu mwanamke sio type yangu. Kwa sasa sio type yangu. Sasa kwa nini asiwe type yako kwa sasa? Alikuwa type yako wakati ule, wakati mnapambana. Kwa hiyo tunajaribu kurudisha vichwa vya watu virudi. Na sio wanaume tu, hata wanawake wengine. Kunakuta mwanaume amekomaa, amempa mtaji, amefanya biashara, biashara zake zimechanganya, ameanza kwenda Dubai, ameanza kwenda China, anaanza kumuona tena mume wake hafai tena, anaanza kusema wewe sio type yangu, hata nikitoka na wewe hatuendani. Wakati amesahau hata mtaji alio nao aliyempa ni mume wake. Kwa hiyo lazima muheshimu. Kwa hiyo tunajaribu kurudisha vichwa vya watu ili visichanganyikiwe, mafanikio yasikuchanganye, yasikufanye usahau ulikotokea. Umewahi kuona hata vijana ambao wakishafanikiwa wanasahau na nyumbani kwao, wanasahau na wazazi wao, wanasahau na kila kitu. Yaani anajiona kabisa anaishi mbinguni.
Na Kiruga nasahau kabisa.
Yani hata akirudi nyumbani eti amesahau na Kiruga. Sio tu Kiruga, mpaka wadogo zake eti amesahau majina yao. Yani anasema kumbe wewe tulikuwa tunakuita Samueli, kumbe we, yani wadogo zake kabisa, majirani kabisa, baba zake wadogo sijui na nini. Yani anajifanya yeye yani mali imemzuzua kiasi kwamba imeondoa ufahamu. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwarudisha watu warudi kwenye mistari, kwa sababu tunapokemea mambo fulani fulani, watu wengi wameniambia, unajua mchungaji, kwa nini unafundisha mambo ya kidunia zaidi, waelekeze watu mbinguni? No, mbinguni hatuendi leo wala hatuendi kesho. Bado tupo duniani, lazima pia tufundishane namna ya kuishi hapa. Kwanza mbinguni kwenyewe unafikaje wakati hapa duniani umevurunda? Hapa duniani hujakaa vizuri na watu. Kwa hiyo kinachokufanya mtu ukafike mbinguni na ukapokelewe ni vile ulivyofaulu kuishi vizuri na wenzako hapa duniani. Ni vile ulivyokuwa unawaheshimu wenzako, ulivyokuwa unaheshimu familia yako, ulivyokuwa unaitunza familia yako. Sasa wewe unaitelekeza familia alafu unasema unaenda mbingu. Mbingu ya wapi? Kwa hiyo ndio tunajaribu kuwarudisha watu kwenye mstari.
Ndio, Pastor, tunafahamu kwamba wakati huu nafasi yako ni ndogo, unaingia tayari kuweza kushusha madini, lakini kwa haraka haraka kwa kuokoa muda, unadhani Tanzania ndoa Sana zimekuwa zikiharibika baada ya miezi michache, muda mfupi sana baada ya kuwa wamefunga ndoa. Unadhani kuachana kwa watu, rate ya kuachana kwa watu kuwa kubwa inasababishwa na nini zaidi?
Ndo haya tunayozungumza. Unajua sisi kwa mfano kama nchi hizi ambazo zinaendelea, ingawa tatizo hili liko duniani kote, tena wazungu ndio balaa na tena nafuu. Ndio maana unaona siku hizi wazungu wanatamani kuolewa na Mwafrika kwa sababu wanasema angalau Waafrika wanatunza mahusiano yao, wanaheshimu ndoa zao. Wazungu wengi sasa hivi wanatafuta kuolewa na watu weusi. Wazungu kule kwao wamefika mahali mpaka ndoa zimekuwepo za mikataba. Yaani kwamba tukiishi miezi 6 tukiona hatuwezani tunaachana. Tukiishi miaka 3 tukiona hatuwezani tunaachana. Ndio maana unashangaa mtu anasema amefunga ndoa na mchumba wake ila wana watoto watatu. Sasa unajiuliza mchumba watoto watatu tena mbona nani? Kumbe walikuwa naishi kwa mikataba. Kwa hiyo hata hapa sasa hivi ndoa nyingi zinasumbua. Moja ndio hiyo niliyozungumza, ulimbukeni. Wako watu wakishafanikiwa anamsahau mwenzake, anaanza kumdharau, anaona hafai. Ndio maana ndoa nyingi zinavurugika. Si wanaume si wanawake, wakishafanikiwa wanawacha wenzao na kuona kama vile hawafai. Kwa hiyo ndio maana mafundisho haya tunakomaa nayo ili kujaribu kuzirudisha familia kwenye mstari, ili wafike mahali wajue wanawake ni wale wale, wanaume ni wale wale. Yaani ndio maana kuna watu wanabadilisha wanaume kila kunapokucha, wanabadilisha wanawake kila kunapokucha, lakini anagundua ni wale wale. Yaani magari ni yale yale kasoro bodi na rangi.
Yeah, familia zinaanza na vijana, watoto ambao wanalelewa na kukulia katika familia. Pengine wito wako kwa vijana hususani wale wanaokwenda kufunga ndoa au kuanzisha familia mpya, manake kuoana, wito wako ni nini kwao?
Wito ni kwamba, unajua siku zote nawaambiaga watu ndoa pia ni wito. Ni wito kama vile watu wanavyoitwa kuwa wachungaji, wanavyoitwa kuwa madaktari, wanavyoitwa kuwa walimu. Hizo zote ni wito, kwamba unapokubali kuwa mwalimu ujue kuna changamoto, ukiitwa kuwa daktari ujue kuna changamoto, kuna kufunga vidonda, kuna kufanya hiki, kuna kukutana na changamoto mbalimbali, lakini unazikubali. Ukikubali kuwa mchungaji ujue unakutana na watu wa aina mbalimbali, lazima uvumilie kwa sababu umekuwa mchungaji. Kwa hiyo hata ndoa nayo tunawaambia vijana, unapojiandaa kuingia kwenye ndoa ujue pia huko ndani kuna vitu vingi, lazima ujiandae kisaikolojia, kwa sababu unaenda kuishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu. Na kuna masomo wanafundishaga kwamba hakuna kiumbe pasua kichwa kama mwanadamu. Yaani kuishi navyo ni tabu. Tabu, nasemaga siku zote. Fikiria serikali yenyewe ili ikae vizuri na viumbe hawa. Wametafuta polisi, wametafuta mgambo, wakatafuta mabomu, magari ya washawasha, yani vitu mbalimbali. Vyote hivi vimunyoshe kiumbe huyu akae vizuri. Sasa wewe unaenda kuishi naye, huna polisi, huna magereza, huna pisto, huna nini, alafu kakae naye kwa amani. Kwa hiyo ujue huyu kiumbe huyu ambaye serikali inamkunja kwa kutumia vyombo vya dola, vitu mbalimbali ili akae sawa, wewe unaenda kuishi naye bila pisto, bila gari la washawasha, bila kituo cha polisi, bila gereza. Kwa hiyo ujue unatakiwa kukaa naye kwa tekniki. Kwa hiyo lazima ujiandae kisaikolojia kwamba unaenda kupambana na mtu ambaye kwa kweli ni shida. Kwa hiyo lazima ujiandae. Kwa vijana, msifikirie ndoa ni kitu rahisi, msifikirie kuanzisha mahusiano na mtu ni kitu rahisi. Lazima ujiandae kisaikolojia kwamba unaenda kupambana na mtu ambaye kwanza anajiona yeye ndo ana akili kuliko watu wote. Kwa hiyo unapooana naye yeye ndo anajiona yuko perfect. Kwa hiyo wakati mwingi atajiona yeye hakosei, wewe ndio unayekosea. Wakati wote atatamani wewe ndio uwe unatubu ukikosea, sio yeye atubu. Wakati wote hata kikosea atakutafutia wewe kwamba ndio msababishaji. Kwa hiyo ujiandae kwamba unakutana na mtu ambaye unapaswa kujipanga ili kuishi naye.
Sawa sawa. Labda vipi sasa kuhusu shuhuda ama mapokeo kwa wale watu ambao umekuwa ukiwapa mafundisho kama haya tangu uanze kutoa mafundisho kama haya?
Yani simu yangu hapa hata nikikufungulia message, kuna wakati mwingine najibu message mpaka saa 9 usiku. Yani kwa sababu kuna watu wengi ambao wametawanyika mataifa mbalimbali ambao wanajua Kiswahili, wako wa Kongo, wa Kenya, Waganda, wa Tanzania, wa Zanzibari, wa nini, ambao wengine wako huko nje. Kwa hiyo kwa mafundisho haya wengi wananishukuru sana kwamba umeponya ndoa zetu, umepona maisha yetu, umeponya mpaka naweza kutoa siri kidogo, ingawa mtu mwenyewe aliyefanya hivi alisema nisiseme kokote, lakini mtu akikutendea wema wakati mwingine kutulia bila kusema ni ngumu. Mpaka kuna mzee mmoja ambaye kwa mafundisho haya alisema jinsi unavyowasaidia watu, mimi nataka nikupe zawadi. Mnaiona gari yangu ile ambayo nimekuja nayo? Ni mtu alinizawadia baada ya kusema haya mafundisho unayofundisha umeponya ndoa za watu, umeponya, lakini sifikirii kama watu wanakufikiriaga. Sifikirii kama watu wanafikiria kukusaidia au kukusapoti au kukuunga mkono au kukutumia chochote cha kukusaidia kwa kuweka kwenye bando ili uendelee Post mahubiri kwenye social media. Nafikiri watu wengi kwa sababu ya mahubiri yako mengi, si unajua mimi mzee wa kuchana, mzee wa kuambia watu live, mpaka wengine wanasema ah, hiyo sio mahubiri ni mipasho. Nawaambia ni kweli, na wapasha basi mpashike, mpate hizi taarifa ambazo mlikuwa hamzijui. Yule mzee akatoa gari yake.
Wow.
Yaani hii gari inaendesha ni ya mtu aliniambia kabisa, chukua hii gari mpya kabisa, mimi ndo nimelisajili. Lakini kwa nini? Ni aina fulani ya kuappreciate vitu ambavyo navifundisha na kufundisha jamii. Kwa hiyo watu wengi sana wananitumia message, nimeponya ndoa zao, wengine walikuwa wameachana wamerudiana, wengine walikuwa hawaelewani mpaka, na ndio maana mafundisho yangu hayabagui. Watu wa dini zote wananipongeza kweli, mpaka nina marafiki wengi mashehe wanasema umeponya ndoa zetu, na wengine tunatumia mahubiri yako tunaenda kuhubiri misikitini, tunayahariri tu tunapeleka misikitini. Wakiniambia ukatoe mada, naingia kwenye YouTube yako nachukua vipande vipande na mimi naenda kufundisha kule. Kuna wachungaji wengine wako nje, kwa sababu najua wenzetu Ulaya na nchi zingine zilizoendelea, mchungaji anakuwa mchungaji, lakini wakati huo ana shughuli nyingine anayofanya. Kwa hiyo anakuwa part time pastor, sio full time. Kwa hiyo muda wakati mwingine wa kuandaa mahubiri wanakosa. Kwa hiyo wanakuja wanaingia kwenye YouTube yangu, wanachukua mahubiri, wanaenda kufundishia makanisani kwao. Siku moja nilikosa wiki nzima sikupost. Nilipigiwa simu na wachungaji wengi, wewe unafikiri sisi tutapata wapi mahubiri sasa na wewe uweki? Tunaomba huu unaweka bwana, si wengine tunachukua huko. Kwa hiyo nikijibu swali lako, watu wengi sana wameipokea huduma yangu kwa ukubwa. Ndio maana unashangaa nilifungua YouTube muda mfupi tu, sasa hivi karibia na karibia subscriber wanakaribia 90.
Wow.
Kwa hiyo kwa nini? Ni kwa sababu watu wamekubali. Ukienda Instagram ndio kabisa. Ukienda Facebook kwenye peji yangu ndio kabisa. Kwa hiyo watu wengi wameikubali na wameipokea hii huduma tunayoifanya.
Okay. Sasa Pastor, mbali na tunafahamu wewe ni mchungaji unatoa huduma ya kiroho. Mbali na kiroho tunarudi kwamba wanadamu hapa duniani tunaishi katika namna mbili, kiroho pamoja na kimwili. Maisha yako ya kimwili sasa, maanake kwa maana ya familia na mambo mengine, kwako yanaendaje?
Familia naiheshimu sana kwa sababu natamani haya ninayoyafundisha mimi mwenyewe niwe mfano kwanza. Ndio maana familia yangu tunaishi kwa amani na nina watoto wanasoma, wengine wako vyuo vikuu, wengine walimaliza. Mtu akiniangalia hivyo anaweza kafikiri kijana, lakini mimi ni kibabu. Ni kibabu kabisa na miaka mingi sana. Kwa hiyo familia yangu tunaishi vizuri, na ndio maana pamoja na mialiko mingi, maana mimi mialiko ninajaza kuanzia mwezi wa kwanza na kwa nimeshajaza mwaka mzima.
Na hapo ndipo ambapo nitamani kuelekea kwamba changamoto gani ambayo unakutana nayo katika, kwa sababu unajua uko full time busy.
Sasa ndo nataka kwa hiyo ndio. Kwa hiyo ndio maana hata kukaa na familia na yenyewe napanga kama mkutano, napanga kama semina kwamba wiki mbili hizi na familia, wiki hizi hapa kwenye mikutano, wiki mbili, maana vinginevyo nisingeonekana nyumbani miaka mitatu, miaka minne. Lakini familia inanihitaji, lazima nilee watoto, lazima nikae na mke, lazima nikae na familia zangu, familia yangu, tupange mipango. Kwa hiyo hata kukaa na familia nayo napanga kwamba hii kwenye kalenda hii familia, hapa semina hii familia. Kwa mfano hapa nikimaliza narudi nyumbani sasa.
Umeona mpaka akina Diamond Platnumz wanakubali kazi zako hizi.
Diamond ni rafiki yangu, Diamond na watu wengine hao na wakubali kwa kazi zao wanazozifanya, ambazo moja ya vitu ambavyo vinanifurahisha sana kwa Diamond ni namna ambavyo kipato chake anachokipata anajaribu kukirudisha pia kwenye jamii, anawasaidia watu mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navipenda sana. Ni wasanii wengi ambao kazi zao wanazozifanya wanarudisha vitu kwenye jamii. Ni jambo jema. Ndio maana hata sisi wachungaji pia tukipata kitu kidogo unarudisha kwa jamii, kwa sababu Mungu wakati mwingine anakutumia wewe kama chaneli ya kuwafikia watu wengine, anakutumia wewe ili wengine pia wanufaike kupitia wewe. Hata uwepo wako duniani watu waufurahie, kwa sababu matunda unayopata na wengine wanapata kidogo kutoka kwako.
Yeah. Pastor, tukushukuru sana.
Asante.
Tukushukuru sana. Nafikiri hakuna lingine.
Shukuru sana Pastor kwa muda wako ambao umetumia kuzungumza na PTV Tanzania na Wave Media pale. Tumezungumza vitu vingi sana. Bila shaka unawahi kutoa huduma kule, watu wanakusubiri. Asante sana.
Amen. Nashukuru sana na mimi pia kwa muda huu ambao mmeona bora tuwe na mambo machache ya kuzungumza. Wakati mwingine muwe free, tuko huru, tuko tayari kuelimisha jamii.
Yeah. Amen. Amen.
Mnaweza kuandaa mada yoyote na tukaichambua chambua ili kusaidia jamii yetu.